The name of Jesus, higher than other name, King of all kings, no other name like His. The name of Jesus, higher than other name, Alpha and Omega, no other name. If you believe that, wave your hands to Jesus. Hey, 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 hey. Hey. Your name like sweet perfume, poured upon my soul. Yeah. In your name we overcome. In His name there's victory. His name is powerful. The name of Jesus.
One more time.
Kila mmoja piga kelele, sema Yesu anaita na kutengeneza.
Wonderful, wonderful. And we are going to read two texts.
Ajabu. Naomba tusome maandiko mawili tu.
One from the Old Testament of the Bible and one from the New.
Andiko la kwanza ni Agano la Kale na andiko la pili ni Agano Jipya.
And the first text we are taking from Jeremiah chapter 18.
Na andiko la kwanza ni kutoka kitabu cha Yeremia sura ya 18.
And we are going to read the first 6 verses, and you will see the text right here.
Mimi nitasoma na wewe utasoma pale kwenye skrini kubwa.
Are you listening in the name of Jesus?
Je, mnanisikiliza kwa jina la Yesu?
This is the word that came to Jeremiah from the Lord.
Neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana.
Go down to the potter's house,
Ondoka ukashuke mpaka nyumba ya mfinyanzi,
and there I will give you my message.
na huko nitakusikizisha maneno yangu.
So I went down to the potter's house, and I saw him working on the wheel.
Basi nikashuka mpaka nyumba ya mfinyanzi, na mimi nikamuona mfinyanzi akifanya kazi kwa magurudumu,
But the pot he was shaping from the clay was marred in his hands.
na chombo kile alichokifanya akikifinyanga
So the potter formed it into another pot, shaping it as seemed best to him.
kilipoharibika mkononi mwake yule mfinyanzi alikifinyanga tena kuwa chombo kingine kama alivyoona vyema yule mfinyanzi kukifanya.
How many of you know God knows best?
Kama unajua ya kwamba Mungu anayajua yaliyo bora, punga mkono juu.
How many of you know God knows best?
Wewe unajua ya kwamba Mungu anajua vilivyo bora.
And we will continue to read.
Tunaendelea kusoma.
Then the word of the Lord came to me,
Ndipo neno la Bwana likanijia kusema,
and he said, Can I not do with you, Israel, as this potter does?
ee nyumba ya Israeli, je, siwezi mimi kuwatendea ninyi vile vile kama mfinyanzi alivyotenda?
Can I not do that, declares the Lord.
Je, mimi siwezi kufanya hivyo, asema Bwana?
Like clay in the hand of the potter,
Angalieni kama udongo ulivyo katika mkono wa mfinyanzi,
so are you in my hand, Israel.
ndivyo mlivyo ninyi katika mkono wangu, ee nyumba ya Israeli.
Say amen.
Piga kelele, sema amina.
Everybody say amen.
Piga kelele, sema amina.
Today I brought out one of your beautiful African pottery.
Jioni leo nimekuja na chungu hiki.
I know some women, they can carry this full of load on their heads.
Unajua wanawake wa Kiafrika wanaweza kubeba chungu kikubwa kama hiki kichwani.
I didn't grow up in Africa, so I don't know how to do it.
Mimi sikuzaliwa Afrika, kwa hiyo sijui kuweka kichwani chungu.
But you see, when God made you,
Mungu alipokuumba,
it actually says in Genesis, the first book of the Bible,
inasema kwenye kitabu cha Mwanzo, ambacho ni kitabu cha mwanzo cha Biblia, anasema alichukua udongo kutoka ardhini, akautengeneza, akamfanya Adamu,
that he took clay from the ground and he formed Adam, and then he breathed into his nostrils,
kisha akapumua pumzi kwenye pua zake,
and he made him a living being.
kisha akamfanya kiumbe aliye hai.
Are you happy you are created in God's image?
Je, unajisikia vizuri kwamba uliumbwa kwa sura ya Mungu?
Tell your neighbor, when I look at you, I see God.
Mwangalie jirani yako, mwangalie, usijali hali yake. Mwambie nikikucheki naona sura ya Mungu.
Tell your neighbor, when I look at you, I see the mirror of God.
Mwambie jirani yako, nikikuangalia ninakiona kioo cha Mungu.
How many of you are happy you were made in the image of God?
Jioni ya leo ni wangapi tuna furaha kutengenezwa kwa sura ya Mungu?
He formed you with his hands.
Yeye alikutengeneza kwa mikono yake.
Whoever you are,
Yeyote
Here on earth.
Na hapo tunakutana na habari ya mwana wa Mungu Yesu alipodhihirishwa duniani.
How many of you have heard the gospel story?
Ni wakati wa kusikiliza habari za Injili.
God sent his Son down to earth
Maandiko yanasema Mungu alimtuma mwanawe duniani ili kujidhihirisha mwenyewe.
to reveal himself. And he was healing the sick, casting out demons, walking on water, calming the storm, raising the dead, turning water into wine.
Akayaponya magonjwa, akakemea pepo, akatembea juu ya maji, akatuliza dhoruba, akafufua wafu, akabadilisha maji kuwa divai.
How many of you are happy for the Son of God?
Piga kelele kama uko vizuri na neno la Bwana.
How many of you are happy for the miracle work?
Wangapi mko tayari kwa mtenda miujiza?
And after he had done all his miracles and preached the good news of the kingdom,
Naomba nikwambie kama uko tayari, alizihubiri habari njema zitakazohubiriwa jioni ya leo.
he died for our sin's sake on the cross.
Alikufa kwa dhambi zetu msalabani.
And your minus was made into plus.
Kule kushindwa kwako kulifanyika kuweza.
Say amina.
Sema amina.
The death couldn't hold him, he rose again.
Mauti haikumshika, akafufuka tena.
And tonight we are reading from Mark's Gospel chapter 1
Jioni leo tunasoma Marko sura ya kwanza
and verse 16 to 18.
mstari wa 16 hadi 18.
It says like this.
Inasema hivi:
As Jesus walked beside the Sea of Galilee,
naye Yesu alipokuwa akipita kando kando ya bahari ya Galilaya, akamwona Simon na nduguye Andrea
he saw Simon and his brother Andrew. They were casting a net into the lake, for they were fishermen.
wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa ni wavuvi.
He said to them, "Come follow me.
Yesu akawaambia, njooni mnifuate,
I will make you into fishers of men."
nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu.
And at once they left the nets and followed him.
Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata.
How many of you are happy
Ni wangapi mnafurahi jioni ya leo?
that Jesus did not go to the University of Jerusalem?
Aya, Yesu hakwenda chuo kikuu cha Yerusalemu.
How many of you are happy
Ni wangapi mnafurahi
that he didn't go to the parliament in Israel?
hakwenda kwenye ikulu ya Israeli,
No, he went to simple fishermen.
lakini akaenda kwa wavuvi wa kawaida.
He went to tax collectors.
Alienda kwa watoza ushuru, alienda kwa makahaba, alienda kwa
He went to prostitutes. He went to street boys and street girls.
watoto wachokora wa dada.
Hallelujah!
Piga kelele, sema haleluya.
Jesus went out there and he told them, "Come now, follow me, and I will make you."
Yesu ndiko alikokwenda, akamwambia njoo mfuate. Nami nitawatengeneza nyie.
Are you hearing me?
Kama unanisikia piga kelele.
You see, when Jesus called his disciples, he was not calling them for what they were at that moment.
Yesu alipowaita wanafunzi wake, hakuwaita kwa vile walivyostahili wakati ule,
No, he called them because of what he was going to make of them.
lakini aliwaita ili wafanye yeye anavyotaka wawe.
Everybody shout hallelujah.
Kila mmoja piga kelele sana haleluya.
Maybe you are standing on this ground tonight
Inawezekana umesimama jioni leo viwanjani
and you got pot in your pocket.
na pengine una salama kwenye mfuko wako.
Maybe you are standing on this ground tonight and the very shoes you are wearing you have stolen.
Pengine umesimama jioni leo viwanjani na pengine viatu ulivyovaa umeiba.
Maybe you are standing on this ground tonight and you are selling your body for a living.
Pengine umesimama jioni ya leo hapa na pengine wewe ni kahaba unayejiuza ili uishi.
But I've come to tell Songea that Jesus is still walking through.
Jioni ya leo nimekuja kuitangazia Songea, Yesu anatembea bado.
I've come to tell Songea that the Master, the Son of God, He's coming to town tonight.
Nimekuja kuiambia Songea, yeye Bwana mfalme wa wafalme amekuja mjini leo.
Hallelujah, He's coming.
Nasema amekuja, haleluya, amekuja, piga kelele, amekuja, amekuja kwenye viwanja jioni ya leo.
He's coming. He's coming. He's coming into this ground tonight. And he calls men and women because he has the power to make them into heroes.
Anawaita wanawake na wanaume, maana yeye ana nguvu ya kuwatengeneza kuwa mashujaa. Piga kelele za shangwe kwa Yesu.
Are you hearing me? He's not calling you for what you are.
Hakuiti kwa sifa ulizonazo, anakuita akiwa na mpango,
He's calling you with a plan. He's calling you because of what he can make of you.
anakuita ili akufanye anavyotaka yeye.
Ah, everybody wave at me.
Naomba kila mmoja punga taa.
Tell your neighbor you are included.
Mwambie jirani yako na wewe unahusika.
Tell your neighbor this message is for you.
Mwambie jirani yako hii. Na alikwambia anawaita mafundi wa umeme na mafundi viatu.
God is calling every shoe polisher.
Anawaita mafundi wa viatu pia.
God is calling every drug addict.
Anamuita aliyelemewa na madawa ya kulevya.
God is calling every drunkard.
Anamuita teja, teja, teja aje.
Hallelujah!
Piga kelele sana haleluya.
Included.
Nafurahi na maana na mimi nahusika.
I'm so happy Fernando is included.
Ninafurahi maana Jean Fernando amehusika.
Jesus came to my seat.
Yesu alikuja kwa vile tulivyokuwa.
He came to where I was hiding.
Alikuja nilikokuwa nimejificha.
Because he loved me so much. Jesus loves you.
Yesu anawapenda.
Songea!
Songea.
Jesus has a message to you.
Nasema Yesu anawapenda, piga kelele. Hey!
I feel the power of the Holy Spirit.
Naisikia nguvu isiyo ya kawaida Roho Mtakatifu.
I feel the anointing of the Holy Spirit.
Nasikia nguvu ya Bwana Roho Mtakatifu.
The anointing is going to land in this ground tonight.
Nguvu za Bwana zinashuka jioni ya leo mahali hapa.
As you are listening to my voice, something starts to grow inside of you.
Unaposikia sauti yangu, kuna kitu kinaanza kutembea kama mpepeo ndani yako.
We call it hope.
Tunaita tumaini.
And before this night is over, that hope will be a fire.
Kama sijamaliza, tumaini litakuwa moto.
And that hope will be called faith.
Kama nikwambia hiyo tumaini itakuwa imani.
And before this night is over, you know you fit in the kingdom of God.
Na kabla jioni haijafika, utajiona unapaa kwenye ufalme wa Mungu aliye hai.
Hallelujah.
Piga kelele, sema haleluya.
Everybody is included.
Sisi wote tunahusika. Haya.
I feel like preaching tonight.
Come on. Nasikia nihubiri sana jioni hii.
Jesus breaks and shapes.
Naomba nikwambie, Yesu anaponda ponda, anavunja na kutengeneza.
And he carves and makes.
Yeye anaita na
He prophesies and magnifies.
yeye anatabiri na kukuza.
He signs and you will shine.
Yeye anatia muhuri kisha anakufanya ung'ae.
Are you hearing me tonight?
Unanisikia jioni ya leo? Piga kelele za shangwe kwa Yesu.
Jesus is so wonderful.
Yesu ni wa ajabu sana.
I was the most broken boy in Europe.
Unaniona hapa nilikuwa bonge tuko na mwanangu kule Ulaya.
I had nothing before the gospel.
Sikuwa na chochote mbele ya Injili.
But then Jesus came.
Lakini Yesu akaja.
Everybody say, then Jesus came.
Piga kelele useme Yesu akaja.
Ah, then Jesus came.
Sema tena Yesu akaja.
And he put me in the potter's hands.
Akanichukua akanitia kwenye mikono ya mfinyanzi.
And he formed me into a pottery
Akanitengeneza kama udongo wa mfinyanzi.
that he's using all over Africa.
Sasa hivi udongo huu unatumika Afrika nzima.
Hallelujah!
Piga kelele sema haleluya.
Hallelujah!
Piga kelele sema haleluya.
If he could take a little white street boy like me,
Hey, kama anaweza kumchukua mvulana mdogo kama mimi,
he can take a little black, he can lift me out of Europe and put me in Africa.
kama amenitoa mimi kule Ulaya akaniweka Afrika,
He can lift some of you out of Africa and send you to the world.
anaweza kumchukua mtu kutoka Afrika na akakupeleka kwenye mataifa.
Hallelujah!
Piga kelele sema haleluya.
Everything is possible.
Naomba nikwambie yote yanawezekana.
Everything is possible.
Yote yanawezekana.
I want to tell you a little bit about my childhood.
Naomba niseme machache kuhusu utoto wangu.
When I was about 6 years old,
Nikiwa bado kinda wa miaka 6 hivi,
my mom and dad divorced.
mama yangu na baba yangu walipeana talaka.
Mama started drinking, living party life.
Mama akaanza kuishi maisha ya ulevi na maisha ya peke yake.
And I had to move.
Mimi ikabidi niondoke.
I lived everywhere.
Nikaishi kila mahali.
22 homes before I turned 18.
Niliishi kwenye nyumba 22 kama sijawa na miaka 18.
I was the rejected boy.
Nilikuwa kijana hatari.
2 plastic bags.
Nilikuwa mbaya, mwizi.
Living with grandmama, with aunt, with uncle.
Nikawa ninafanya pia na uzinifu na ubaya wa kila aina kwa bibi, mzee.
I had nowhere really that I could call home.
Naomba nikwambie hakuna mahali nilipaita nyumbani.
Are you hearing me?
Kama unanisikia punga juu na maisha moto.
One day my daddy was chased by the police
Sasa siku moja baba yangu akakimbizwa na polisi.
because he had stolen the first 3 kids of his marriage into his car.
Maana baba alikuwa amewaiba watoto mwanae watatu ndani ya gari lake.
He was driving the car the whole night.
Baba akakimbia akiwa ameiba huyo mtoto ndani ya gari.
And down somewhere in South Europe, he parked the car next to the road because he had been driving 24 hours and he was exhausted.
Baadaye, baada ya masaa 24 ya kuendesha gari kusini mwa Ulaya, akapaki gari akasimama.
And he slept in the front seat of the car.
Akasinzia pale kwenye kiti cha gari.
I was 6 years old.
Mimi nilikuwa na miaka 6.
I woke up and I crawled up in the front seat and I was playing around the dashboard.
Nikaamka. Nikaanza kutambaa kwenda kule mbele alikokaa baba. Alafu nikaanza kucheza cheza pale kwenye dashboard ya gari.
And my father woke up and looked at me.
Baba akaamka akaniangalia.
And he started telling me a story.
Baba akaanza kunipiga habari, hadithi.
I believe my whole upbringing, this story was in the Bible.
Hapo unajua nini? Ile habari baba alionisimulia, mimi nilikuwa najua hii kitu ya Biblia hii.
It sounded so religious.
Ilionekana ni ya kibiblia kabisa hiyo.
But then when I became a Christian, I looked through the whole Bible, but I couldn't find the story.
Nilipookoka kama Mkristo, nikaisoma Biblia yote. Sikuiona hiyo habari.
Because my father,
Maana babangu bwana
he said, when God created the world,
akaanza story kwa ananipiga kama vile
he made every species
Baba Mungu alipoumba aliumba vitu mbalimbali.
able to say thank you in their own unique way.
Akawaumba wanyama wawe na uwezo wa kumshukuru.
He said the cows were making the sound, the cats were making the sound,
Kwa hiyo ng'ombe wana sauti yao, paka wana sauti yao,
the dogs were barking,
mbwa wanabweka,
the roosters were making the sound, the lions were roaring,
simba na wanyama wengine wa mwituni wana namna yao ya kushukuru.
and the people were singing,
Lakini wanadamu na wao wanashukuru kwa kuimba.
saying, thank you, God, for creating me.
Wanamwambia Mungu, asante Mungu kwa kuniumba mimi.
Oh, doesn't it sound like it is from the Bible?
Sasa ikaonekana hii ni ya kibiblia, jamani, si kweli?
But I'm sorry to tell you, this story is not in the Bible.
Naomba niwaambie hii habari haiko ndani ya Biblia.
But then my father said, there was one part of creation
Baadaye baba akaniambia, akasema kuna kakipande fulani ka uumbaji.
they could not say thank you.
Hiyo huwa haiwezi kusema asante.
It was the trees.
Hiyo ni miti.
They were just standing in the wind.
Miti inanesa tu kulia na kushoto.
They were mute.
Yenyewe iko bubu, haiongei.
They could not say thank you.
Miti haiwezi kusema asante.
And I started crying for the trees.
Nikiwa na miaka 6 nikaanza kuililia miti.
Like a tree-hugging Greenpeace activist.
Nikaanza kusema sasa nyie miti, kwa nini hamwezi kusema asante?
I felt so sorry for the trees.
Nikajisikia huruma sana na hurumia miti.
And I said, Daddy, that is not fair.
Nikamwambia baba, mbona hii sio sawa?
But he told me, not everything in life is fair, son.
Baadaye baba akaniambia hata hiyo mambo yote kwenye maisha hayawezi kuwa sawa.
And he let me have it for a while.
Akaniacha nikalia kidogo kwa muda.
I sat there and sobbed and felt sorry for the trees.
Nikakaa pale nimesikitika na ionea huruma miti.
But then my daddy asked this question.
Babangu akaniuliza swali hili.
Johannes, what is a guitar made of?
Johannes akaniuliza, hivi magitaa yanatengenezwa kwa njia gani?
And I had a revelation that only a 6-year-old can have.
Sasa nilikuwa na ufunuo wa hatari nikiwa na miaka 6 ujue.
I said, wood, Daddy.
Nikamwambia miti, magitaa yanatengenezwa kwa miti.
So he said, where is that wood coming from?
Akaniambia hiyo unadhani mbao zinatoka wapi?
I said, it comes from the trees.
Mbao zinatoka kwenye miti.
And then he said, so what is a violin made of?
Akaniuliza sasa, hivi ile gitaa ndogo mfumo wa zeze inatengenezwa wapi?
I said, wood, Daddy.
Nikamwambia na ni mbao toka kwenye miti.
From the trees. He said, what is a drumstick made of?
Akaniuliza hivi vile vifimbo vya kupigia drums yote inatoka kwenye miti.
I said, it's also from the trees. And he continued and he said, Johannes,
Akaendelea akaniambia Yohana,
do you understand what is a flute made of?
akaniambia hivi nadhani matunda yanatoka wapi?
I said, from the trees.
Firimbi zinatoka kwenye miti.
And then Daddy said, didn't God fix it for the trees?
Baba akaniambia hivi sio kweli kwamba Mungu alitengeneza mazingira mazuri kwa ajili ya miti?
Didn't he redeem the trees?
Sasa sio kwamba miti ina yenyewe ina namna yake.
He made one big orchestra
Akatengeneza mfumo mzima wa sauti kutoka kwenye miti iliyokufa,
out of every dead wood, and they could play a hymn to God.
alafu miti hiyo inatengeneza muziki mzuri kwa ajili ya Bwana.
Songea!
Sogea, piga kelele, sogea.
Songea! If you feel like a dead tree,
Nisikilize, kama unajiona kama mtu uliokufa,
if you feel like God can never use you,
kama unadhani Mungu hawezi akakutumia,
if you feel like you don't belong in church,
pengine unadhani kanisani haufai, nimekuja nikwambie leo,
I've come to tell you this, that even if you are a dead tree,
hata kama wewe ni mtu uliokatwa, tutakuchukua jioni leo,
we will take you tonight and we will put you in the hands of God.
tutakupeleka mikononi mwa Bwana,
And He's going to carve out a beautiful instrument.
atakuranda, utakuwa gitaa, piga kelele za shangwe, haleluya!
Hallelujah! And you will make music.
Na wewe utatoa muziki. Hey!
You may not think that you will.
Naomba nikwambie, unaweza ukadhani haufai.
So was it with me.
Hiyo ndivyo ilivyokuwa kwangu.
I never thought I would preach.
Sikuwahi kudhani naweza kuhubiri,
I never thought I would serve God.
sikuwahi kudhani naweza kumtumikia Mungu.
I didn't belong to the right family.
Mimi sikutoka kwenye familia inayoeleweka, lakini Mungu alinichukua
But God took me and He carved out An instrument.
Akaniranda, akanitengeneza kwa kifaa.
Hallelujah.
Piga kelele, sema haleluya.
If he can take me, he can take you.
Kama alinitengeneza mimi, anaweza kukutengeneza wewe.
Turn your neighbor and say to your neighbor, you are included.
Mwambie jirani yako, mwambie aliye usoni, mwambie na wewe unahusika.
He calls you and he makes you.
Mwambie anakuita na anakutengeneza.
Everybody tell your neighbor, he calls you and he makes you.
Geuka, mwambie jirani, mwambie anakuita, mwambie anakutengeneza.
Hallelujah.
Haleluya! Hey, hey. Natamani kelele za shangwe kwa Yesu. Piga tena kelele.
In Ephesians chapter 2,
Waefeso sura ya 2,
Apostle Paul tells us that we are God's handiwork.
Mtume Paulo anatuambia, anasema sisi tu kazi ya mikono yake,
We are created in Christ Jesus.
tumetengenezwa kwa mfano wa Yesu.
In our salvation, when we receive the redemption, when we receive the blood and the forgiveness,
Katika wokovu wetu, tulipopokea ukombozi, tulipopokea ukombozi na msamaha wa damu, akatutengeneza, kisha akatufanya kuwa wanaye wa kazi ya mikono.
He creates us and we become His handiwork. Hallelujah!
Haleluya!
You are created for good works that God has already prepared.
Wewe umetengenezwa kwa kazi iliyo njema Bwana aliyokwisha iandaa.
Some of you don't know what your future is going to hold.
Inawezekana hujui kesho yako ikoje.
But I'm here to tell you tonight, your future is bright.
Jioni ya leo niko hapa nikwambie, naomba nikwambie mbele yako ni salama.
God has a plan for your life.
Naomba nikwambie Bwana ana mipango na maisha yako.
Hallelujah. Every boy and girl.
Piga kelele, sema ndiyo, amina.
Psalm 113
Zaburi ya 139
tells us that God sits on a high throne,
inatuambia yeye aliyekaa juu ya kiti cha enzi, yeye akiwa anatengeneza na kututazama, akatuchukua toka chini,
but his arm is very long, and he stoops down to lift the needy off the ash heap,
akanyanyua ile aliyekuwa na mateso,
to lift the poor out of the dust, and he seats them with the princes of the people.
akanyanyua maskini toka kwenye majivu, akamketisha pamoja na walio wakuu.
Hallelujah.
Sema haleluya!
Jesus can make a street boy a gentleman.
Aya, Yesu anaweza kumtengeneza chokoraa na teja kuwa mheshimiwa.
He can make a prostitute a virgin again.
Anaweza kumtengeneza kahaba kuwa mwanamke wa heshima.
He can make a prostitute a fine lady again.
Anaweza kumtengeneza kahaba kuwa mwanamke wa heshima tena.
Hallelujah.
Piga kelele, sema haleluya!
Everything is possible with God.
Yote yanawezekana kwa Mungu aliye hai.
God is a God that lifts.
Mungu ndiye Mungu anayeinua.
God is a God that makes us.
Yeye ndiye Mungu anayetengeneza. Hey!
I want to tell you the broken violin story.
Hebu niruhusu nikupe hadithi kidogo ya zeze iliyovunjika.
How many of you would like to hear another story?
Na wangapi wanapenda kusikia habari hiyo?
Let me see.
Naomba nisaidie.
I'm going to tell you a story from South Europe.
Naomba nikusimulie habari hii kutoka Ulaya ya Kusini.
When I grew up, everyone knew this story.
Kule nilikokulia kila mtu anaijua habari hii.
How many of you would like to hear a story from Europe?
Kama unapenda kusikia habari hii toka Ulaya, na mimi napenda sana story.
The stories of Africa. Africans, I think, are the best storytellers in the world.
Nadhani Waafrika ndio wanaojua kusimulia story kuliko wengine wote.
Are you here?
Ni kweli au sio kweli?
So let me tell you.
Ngoja mimi niwasimulie sasa.
In Europe, there was a man.
Kule Ulaya palikuwa na mtu
He belonged to a people group that is very despised.
alikuwa ni anatokea kwenye kundi la watu waliodharauliwa.
They called them the Gypsies.
Hawa watu wanaitwa gypsies.
They have no nation of their own.
Hawana utambulisho duniani kote,
And they move about.
na hawa wanatembea tembea,
We could say they are nomadic people like the Maasais.
wanafanana na Wamasai wasio na makao, wanatafuta malisho ya ng'ombe, hawana uraia wowote.
But they have no nation. And one of those gypsy boys,
Huyu jamaa mmoja kati ya hawa gypsies
he couldn't read, he couldn't write.
alikuwa hajui kusoma wala kuandika,
He was born in the slums, but he had one gift.
amezaliwa kule majalalani. Hey, alikuwa na karama moja na kipawa.
He was a very talented musician.
Huyu jamaa alikuwa ni bonge mwanamuziki, alikuwa anaweza akapiga ile gitaa ndogo mfano wa zeze ile, naomba nikwambia, alikuwa anaweza kaipiga vizuri,
He could play the violin like no one else. And he became very famous in Europe.
na kwa sababu ya huo muziki akawa maarufu sana Ulaya.
Even though he was of a poor background, when he became an adult, he played in every palace,
Kila mahali alikoenda alipiga muziki. Alipokuwa mtu mzima akapiga kila kwenye kumbi za makao makuu, akaenda kwenye ikulu za marais.
at king's birthday parties. Are you here?
Je, unanisikia?
Are you hearing me?
Watu unanisikia?
And he was invited everywhere in the parliament
Aliitwa kila mahali bungeni kupiga muziki,
to make music. He became very famous.
akawa maarufu sana, akarekodi Akarekodi nyimbo nyingi sana.
He recorded many records. When he was an old man, he was a celebrity.
Alipozeeka akawa ameachwa.
And he went to a shop to buy a new violin.
Siku moja akaenda dukani kununua gitaa jipya.
And when he came into the shop, everything stopped.
Alipoingia dukani, kwa sababu ya umaarufu wake, kila jambo lilisimama.
They were showing him the violins from Japan.
Wakamwonyesha aina ya zeze
They were showing him the violins from Hungary.
kutoka Hungary, Japani.
And he put them between his chin and his chest and he tested them with his bow.
Akaitia shingoni mwake, akaweka kidole, akaanza kufanya majaribio.
But he wasn't pleased with any one of them.
Hakuzipenda zote.
He didn't like the sound.
Sauti yake ilikuwa mbaya.
After some hours, he needed to go pee.
Baada ya masaa machache akabanwa haja ndogo,
So he told them, where is the outhouse?
akaanza jamani, naomba niangalie msalani wapi?
And they said, you have to go behind the shop and through the workshop where they make the violins and out into the backyard.
Wakamwambia zunguka nyuma ya jengo kule, kuna mafundi pembeni, utaona kuna kajengo pembeni kule, kuna katoilet kule kachoo.
And there is an outhouse. So he went.
Akaenda amejikunja kunja namna hii.
And when he came through the shop and out in the backyard, and he was just about to go into the outhouse,
Alipoenda kule nyuma ya zile duka, kabla hajaingia kule msalani,
there was an ash heap next to the outhouse.
aha, akaona bonge ya jalala linawaka moto.
In Africa, everybody knows what that is.
Jalala, watu wote wangapi hawajui jalala la kuchomea takataka? Kama unalijua nyosha mkono.
A place where you burn your trash.
Mahali unakochoma taka.
So once a week, they would pour some gasoline on that trash.
Mara moja kwa wiki wanamwagia mafuta kwenye lile jalala, alafu wanawaka moto, wanawasha moto.
And it would go up in flames. But he couldn't pass the ash heap,
Yule jamaa pamoja na kubanwa akashindwa kupita pale.
because there was something on top of that ash heap
Ndani ya lile takataka zile kulikuwa kuna kitu kimelala, macho yake yakakamatwa.
that caught his eye. It was an old broken violin.
Pale juu palikuwa na zeze la ukweli, lakini la zamani limeungua, linawaka moto, lina mashimo kila mahali, lina matundu matundu, yani halina rangi, imetubuka.
It had holes everywhere, cracks all over, hardly any paint. And there was just one string.
Lakini kulikuwa kuna kanyuzi kamoja,
One string left of four.
kuna kanyuzi kamoja tu ndio kamebaki.
But he could not pass it.
Alishindwa kupita,
He was drawn to it like a magnet.
akavutwa sana kwenda pale, akanyanyua ile zeze pale,
And he picked it up. And he put it between his chin and chest.
akaiweka begani,
And he tuned that one string.
akakarekebisha kale kauzi kamoja,
And he started playing on that one string.
akaanza kupiga kale kauzi kamoja.
How many of you know that if you are a master musician,
Wangapi wenu mnajua kama wewe ni mwanamuziki mzuri hauhitaji nyuzi nne, unaweza ukapiga muziki kwa uzi mmoja.
you don't need four strings? You can make music on one. And he started playing.
Jamaa akaanza kupiga muziki,
And he went up to a higher realm.
jamaa mzuka ukapanda,
And he was taken away by the music.
yaani akalewa na muziki.
And after 15 minutes, when he finished, he opened up his eyes, and every worker from the shop was standing around.
Dakika 15 baadaye alipomaliza akafungua macho, wafanyakazi wa maduka yale yote na wale wa viwandani wamesimama pembeni, wamekuja wanasikia muziki,
They had come out to hear the music. And they were applauding.
wanampigia makofi.
Felt a little ashamed. He thought he was alone.
Kidogo akaona kama aibu, maana alikuwa yuko peke yake.
And he said, I want to buy this violin.
Akamwambia, naomba ninunue hii gitaa.
They were laughing.
Wakamcheka kwa babu naye, hii unanunua uchafu,
It is trash. We were supposed to put it on fire tomorrow.
yaani hii inatakiwa iwekwe kwenye moto kesho hii.
No, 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 he said.
Akasema, hamjanielewa,
You don't understand. I want to pay the same price for this violin as for your most finest violin in the shop.
naomba niwaambie, niko tayari kulipa gharama sawa sawa na gitaa jipya lililoko dukani.
And that is what he did.
Hii ndio alifanya,
He paid the full price for the broken violin.
akalipa hela yote kwa gitaa lililoharibika, akachukua gitaa.
And he took it with him. And the legendary story goes that for the remainder of his life,
Wakati habari inaendelea, mwishoni mwa maisha yake
he refused to play any other instrument
akaacha kupiga vyombo vyote vingine,
than the broken violin.
akaacha vyombo vizima, akawa anapiga gitaa hiyo mbovu,
He never put the other three strings on it.
na wala hakuweka zile nyuzi tatu zingine.
Wherever he showed up, he would play on that one string
Popote alipoelekea alipiga katika nyuzi kamoja tu.
for the remainder of his life.
Maisha yake yote yaliyosalia.
On his deathbed,
Siku ya kifo chake,
his daughter asked him,
mwanaye akamuuliza, baba,
Daddy, why did you end your career like that?
kwa nini umeamua kukamilisha taaluma yako kwa aibu na fedheha namna hii?
Why did you do that?
Kwa nini umefanya hivi?
And he told his daughter.
Akamwambia mwanawe.
How many of you want to hear the end of the story?
Wangapi wanataka kusikia habari hii mwisho wake?
He told his daughter,
Akamwambia binti yake,
you see, this was my tribute to God.
unaona mwanangu, naomba nikwambie hii ni namna ambavyo Mungu anatenda na sifa yake.
Because once upon a time,
Maana wakati fulani huko nyuma
I was that broken violin.
mimi nilikuwa sawa na gitaa iliyoharibika.
I was on the ash heap.
Mimi nilikuwa kwenye hali mbaya, hakuna aliyenitaka.
No one wanted me. But the master couldn't pass by.
Lakini Bwana alipokuja hakunipita, akanitazama, akachukua, akanichukua toka chini ya lami, akaniweka mikononi mwake, akatengeneza uzi mmoja.
He was drawn to me. He picked me up with his nail-marked hands. And he tuned that one string.
Piga kelele sana, haleluya!
Hallelujah. And to the master, every hole, every crack, may that violin give it so special sound.
Yeye Bwana, kila tundu, kila aliyeharibika, naomba nikwambie, kama umeharibika wewe, unatoa harufu ya manukato mbele za Bwana.
Sikiliza Songea.
Sikiliza Songea, listen to me.
Tonight, Jesus Christ is coming through Songea.
Jioni ya leo Yesu Kristo anatembelea Songea,
And he's watching every ash heap.
anatengeneza, anaangalia majalala,
And he's watching every street by every street door.
anaangalia majalalani,
And he's looking for instruments.
anaangalia vyombo vilivyoharibika, vilivyovunjika, yenye matundu, visivyo na rangi.
Broken, holes, cracked. But he will pick them up.
Atakuchukua wewe chombo.
Hallelujah.
Piga kelele, sema haleluya.
Through his hands went nails.
Kwenye mikono yake iliwekwa misumari, kwenye miguu yake ilipigwa misumari.
Through his feet went nails. And these nail-marked hands are going through the ash heaps of Songea.
Naomba nikwambie, misumari hii anaendelea kutengeneza majalala, anatafuta,
He's looking at every dumpster.
anakagua kila jalala la Songea,
He's coming into every house.
anatembelea kila nyumba,
He's coming into every street corner.
anatembelea kila mtaa,
He's coming into every man and woman.
anatembelea kila mwanamke na mwanaume,
He's coming in into every office.
anaingia kwenye kila ofisi.
Are you hearing me?
Unanisikia?
Jesus is on his way.
Yesu yuko njiani.
He will knock you.
Piga kelele sana, haleluya.
He's outside your house.
Yuko mbele ya mlango wako, anagonga mlango wako.
He's knocking at your door. And Jesus will pick you up.
Yesu atakuchukua,
And he will tune the string.
atakutengeneza kakale kanyuzi kamoja, utapiga muziki.
And he will make music. Evangelist,
Mwinjilisti,
this is how it is being so bad.
unaweza ukajifikiria hivi ni nini kinatokea, mbona sauti kama ni mbaya?
But then on the other hand, when he doesn't play,
Lakini wakati mwingine asipopiga unalia, unamwambia Bwana, nitumie tena leo, nitumie tena leo.
you cry. Play one more time. Make music with me one more time. Are you here?
Piga kelele.
Are you listening to me?
Jana alisikia roho.
You are his favorite instrument.
Piga kelele za shangwe kwa Yesu. Hey!
How many of you have heard about the painting, the famous painting Mona Lisa?
Wangapi mmesikia? Hivi ni wangapi mmesikia?
How many of you have heard about this painting?
Wangapi mnasikia habari ya Mona Lisa?
It was painted by Leonardo da Vinci,
Sasa huyu Mona Lisa alitengenezwa,
and it's one of the most famous pieces of art
yeye ni moja kati ya tamthilia mashuhuri duniani, kote duniani.
in the world. And you know what is so special with this Mona Lisa painting?
Hivi unajua hii Mona Lisa ina maana gani?
It has no price tag.
Naomba nikwambie, hii Mona Lisa haina bei.
It is so valuable,
Hii haina, haivunjiki, haiharibiki.
no one can price it.
Hakuna mtu anayeweza kainunua.
This painting is not for sale.
Wapendwa, hiki sio kitu cha kununua.
I'm here to tell you tonight, Songea, you are God's Mona Lisa.
Jioni leo ni kwamba nikutengenezea habari. Wewe ni modo, wewe ni mtaalamu wa Mona Lisa wa Mungu.
Are you hearing me? You are God's masterpiece.
Unanisikia? Wewe ni kitu cha thamani cha Mungu aliye hai.
You are God's piece of art.
Wewe ni kitu cha thamani cha Mungu aliye hai.
This painting was signed by Mona Lisa.
Hii ilisainiwa na Mona Lisa.
This Mona Lisa was signed by Leonardo.
Yeye ilisainiwa na Leonardo, yote Mungu.
But I want to tell you, you are signed by God.
Lakini ngoja nikwambie, wewe umemilikiwa na Mungu aliye hai.
God has put his autograph on you.
Mungu ndiye aliyesaini juu yako wewe.
Hallelujah.
Piga kelele za shangwe, sema haleluya.
In Mark's Gospel chapter 12,
Injili ya Marko sura ya 12.
they are coming to Jesus.
Wanakuja kwa Yesu, wanamwambia
And they are saying, should we pay taxes to Caesar or not?
hivi, wewe Yesu, tumlipe Kaisaria kodi au tuache?
You see, Israel was under the occupation of the Romans, and when Jesus was here, no?
Wakati huo Wayahudi walikuwa chini ya utawala wa Warumi wakati Yesu anazaliwa.
And some clever people wanted to turn the Jews against Jesus.
Na wakati wote walikuwa wanataka kuiamanisha.
And they said, should we pay taxes to the Romans or not?
Tunaruhusiwa kulipa ushuru, kodi kwa Kaisari.
And Jesus asked them, give me a coin.
Yesu akawauliza, naomba unipe hiyo sarafu.
And they gave him a coin.
Wakampa, ilikuwa inaitwa dinari,
The coins that they used in the Roman Empire.
ndiyo fedha iliyotumiwa wakati ule.
And Jesus looked at it and he said, whose face is this?
Yesu akaiangalia akawaambia, ina sura ya nani?
Whose portrait is this?
Hii sura ni ya nani?
Whose inscription is this?
Maandishi haya ni ya nani?
And they all answered, it is Caesar's, the emperor.
Wote wakajibu, ni ya Kaisaria, mtu mfalme.
Are you hearing me?
Je, unanielewa?
Then Jesus said, well, it really looks like it belongs to Caesar.
Yesu akawaambia, mbona inaonekana ni mali ya Kaisaria?
It is his image.
Hii ni mali yake na ina sahihi yake.
It is his signature. So give it to Caesar.
Yaliyo ya Kaisari mpeni Kaisari,
But give to God what belongs to God.
lakini mpeni Mungu yaliyo ya Mungu.
The money might belong to the government,
Inawezekana fedha ikawa ni mali ya serikali,
but you belong to no government.
lakini wewe haumilikiwi na serikali.
You are created by God.
Nasema wewe uliumbwa na Mungu.
Are you listening to me? You belong to God.
Mnanisikiliza? Wewe ni mali ya Mungu.
You are God's coin.
Wewe ni fedha au mali ya Bwana.
You carry His face.
Wewe umebeba sura ya Mungu.
You carry His inscription.
Wewe umebeba sahihi yake.
So by all means, give the money to whoever needs it.
Naomba nikwambie kama ndivyo, peleka ya Kaisari kwa Kaisari na ya Mungu kwa Mungu.
But give yourself to God.
Lakini wewe jikabidhi kwa Mungu aliye hai.
Are you hearing me tonight?
Unanisikia?
I don't live for money.
Mimi siishi kwa fedha, hata wewe usiishi kwa fedha.
So shouldn't you. I live for God, who created me, who loved me so much that He sent His Son to die for me.
Naishi kwa ajili ya Bwana aliyeniumba, aliyenipenda sana, akamtuma mwanaye afe kwa ajili yangu.
You see, if Mona Lisa would have been stolen,
Kwa mfano Mona Lisa akiibiwa,
they would have gone after it with all the police forces.
hawaendi kwenda kwa polisi.
But you see, one time you were also stolen.
Wewe uliibiwa wakati fulani,
So God took the best He had
Mungu akafanya kila alichoweza kukununua tena urejee.
to buy you back. He sent His Son.
Akamwita mwanaye.
And when His Son Jesus Christ came, He paid the highest price for your salvation.
Alipomtuma mwanaye Yesu, akalipa gharama ya juu sana kwa wokovu wako,
The highest price for your redemption.
gharama ya juu sana ya ukombozi wako.
He paid with blood and sweat and tears.
Akalipa jasho na damu na machozi, akalipa maisha yake
He paid with a life so that you should be given back to God.
ili wewe utolewe kwa ajili ya Bwana tena.
Let me take this picture with you.
Hebu ngoja niangalie picha hii pamoja nawe.
I have in my hand
Ninayo mkononi mwangu
10,000 shillings.
shilingi 10,000.
If I gave this to some of you, you could go buy maybe a little chipsy, ugali, mbusi.
Nikiwapa hivi, unaweza ukaondoka, unaweza ukaenda ukanunua ugali, mbuzi, chipsi, unaweza ukanunua tangawizi, soda ya tangawizi.
You could go and buy Stony Tangawisi. All right, sawa? It's not much.
Jamani, sawa sio sawa?
It's not much, but it is something.
Jamani, inawezekana haina thamani kubwa, lakini ina jambo fulani la kufanya.
But listen, if I did like this,
Okay? Sasa sikiliza, nikishika nikaichana hivi,
you know you're not allowed to in Tanzania.
eti tuchane tusichane?
A little
Tuchane tusichane?
I just talked to it.
Jaribu kuchana kidogo.
Kidogo, kidogo.
Nimechana kidogo.
Let me ask you, is it still 10,000?
Ngoja nikuulize. Je, haka kamchano kadogo kanaifanya kuwa 10,000 au imeacha thamani, imepoteza thamani?
Is it?
Bado inafaa haifai?
Can you still go and buy Stony Tangawisi, Ugali?
Je, unaweza ukaenda kununua stori tangawizi na ugali?
Will they still receive it?
Wataipokea?
What if I did like this?
Je, kwa mfano nikaitemea mate, je, bado inafaa ni 10,000?
Is it still worth 10,000? Will they still receive it?
Bado itapokelewa?
What if I did like this?
Je, nikikunja hivi
Is it still worth 10,000?
bado ni 10,000 tena?
What if I did like this?
Je, nikifanya hivi Utaipokea bado?
And here,
Jamani, si ndio wazee?
it's still worth the same.
Bado inastahili, si ndio?
Now let me tell you about the gospel.
Sasa ngoja nikwambie kuhusu Injili.
How many of you are ready for the gospel?
Wangapi uko tayari kwa Injili?
How many of you are ready for the best message in the world?
Kwa Injili.
Now let me tell you about Jesus Christ.
Ngoja nikwambie kuhusu Yesu Kristo.
Even if you have been torn,
Hata kama ulichanwa wewe,
even if they have spitted at you, even if they have crushed you together, even if they have been dancing upon you, I am here to tell you, you have not lost your value.
hata kama amekutemea mate wewe, hata kama amekukanyagia chini wewe, hata kama umekanyagwa chini wewe, nimekuja nitangaze, thamani yako iko juu sana.
I am here to tell you, you are still worth the same.
Piga kelele nasema, wewe una thamani.
Songea!
Sogea, sogea.
Songea! This is how God loves you.
Hivyo ndivyo Mungu anavyokupenda.
Tonight when we pick you off the ground,
Jioni ya leo tutakapokuokota kutoka chini, inawezekana ulibakwa wewe, inawezekana ulipigwa wewe, inawezekana uliondoa thamani yako, inawezekana ulikataliwa, unaweza ukajiona mchafu, unaweza ukajiona umekataliwa, inawezekana umekuchezea.
they may have raped you. They may have beaten you. They may have taken your dignity. They may have rejected you. You might feel dirty. You might feel crushed. They may have been dancing upon you. But when we put you in the hands of God,
Tukikuweka mikononi mwa Bwana,
when we put you in the hands of the potter maker,
tukikuweka mikononi mwa mfinyanzi,
when we put you in the hands of Jesus,
tukikutia mikononi mwa Yesu,
He calls you and He makes you.
anakuita na kukutengeneza bila kelele,
He breaks you and He shapes you.
anakuvunja vunja na kukupa muonekano.
He said to Peter, you know, when Peter was called, his name was Simon.
Anamwambia Petro, wakati Yesu anamwita Petro, alikuwa anaitwa Simoni.
But Jesus said, you are not Simon.
Yesu akamwambia, unajua nini Simoni?
You are Peter.
Wewe ni Petro.
Peter means rock.
Petro maana yake mwamba.
Do you want to know something tonight?
Ungependa kujua kitu jioni ya leo?
Songea, Songea, Songea.
Sogea, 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 sogea.
You want to know something tonight?
Unapenda kujua jambo fulani jioni ya leo?
When I was 19 years old,
Nilipokuwa na miaka 19
I couldn't speak a word of English.
nilikuwa siwezi kuongea neno la Kiingereza. Nilikuwa sijui Kiingereza mimi.
And here am I preaching to you in English.
Lakini leo mimi nahubiri kwa Kiingereza hapa jioni.
Are you listening to me tonight?
Unanisikiliza wewe?
But there was a man from Kenya.
Kulikuwa na mwanaume mmoja kutoka Kenya akatabiri juu yangu, akaniambia siku moja,
He prophesied over me. He said, one day you will preach more in English than in your mother tongue.
utahubiri zaidi kwa Kiingereza kuliko lugha ya mama yako.
Hallelujah.
Piga kelele, sema haleluya.
And I believed him.
Nikamwamini.
And here I am preaching to you.
Leo ninahubiri jioni ya leo kwa Kiingereza.
For God, nothing is impossible.
Ai. Kwa Mungu yote yanawezekana.
For God, nothing is impossible.
Kelele za shangwe kwa Yesu. Yote yanawezekana.
All things are possible with God.
Yote yanawezekana kwa Mungu aliye hai.
Hallelujah.
Haleluya.
Philippians chapter 1 verse 6 tells us
Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 6 anatuambia,
that he that began a good work in you,
yeye aliyeianzisha kazi njema ndani yako
he will finish it.
ataikamilisha.
Hallelujah.
Haleluya.
Mama, he will finish it.
Nakwambia mama ataikamilisha.
Dada, he will finish it.
Dada ataikamilisha.
Kaka, he will finish it.
Brother, he will finish it.
Baba, he will finish it.
Baba ataimaliza.
He that began a good work in you will bring it to completion.
Piga kelele nasema atamaliza. Atamaliza. Atakukamilisha.
Say hallelujah.
Piga kelele sema haleluya.
Songea.
Sogea.
There is hope for everyone.
Liko tumaini kwa kila mmoja.
I'm soon going to pray.
Naenda kuomba muda si mrefu.
And God is going to perform miracles.
Mungu anakwenda kutenda miujiza.
Can you sense it?
Unaisikia, unaihisi.
How many of you can sense it?
Wangapi unaweza kuihisi miujiza?
I sense the Holy Spirit.
Naomba punge tu namna hii, ninasikia uwepo wa Bwana.
I sense the transformation power.
Ninasikia mabadiliko jioni ya leo.
I sense the salvation power.
Ninasikia nguvu ya wokovu jioni ya leo.
Hallelujah.
Haleluya.
You that are deaf, you will hear tonight.
Inawezekana ulikuwa umekufa, leo utasikia leo.
Even as I speak, your blind eyes can open.
Hata kama ninapoongea macho yako yatafunguka.
Hallelujah.
Haleluya.
And if you are being healed tonight, even while I preach, come and report on this side.
Pengine ukipona sasa, nikiwa naendelea kuhubiri ukapona, naenda kulia pale.
I will say something As my finishing conclusion.
Nitasema jambo ninapomalizia.
How many of you want me to preach 3 more minutes?
Ni wangapi wanapenda nihubiri mambo matatu ya mwisho?
How many of you give me 3 more minutes? Man like me.
Yaani mko tayari kunisikiliza mimi chokora kabisa?
Asante sana for receiving me.
Thank you so much. Asanteni.
Asante.
Piga kelele.
Are you hearing me?
Unanisikia?
In the Old Testament,
Kwenye Agano la Kale
in this fantastic verse,
tuna mstari wa hatari sana.
it says that Israel had been swallowed by a lion.
Biblia inasema nyewe Waisraeli mliliwa na simba,
They've been swallowed by the devil.
mmemezwa na pepo.
But there were only now a little piece of an ear sticking out of the mouth.
Mwili mzima umeliwa, lakini sikio lenu tu limebaki nje.
And there were 2 leg bones sticking out of the mouth.
Lakini kuna vimiguu viwili vimebaki nje ya mdomo wa simba.
Are you hearing me today?
Kama unanisikia nyosha juu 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 juu.
And I'm going to talk to you tonight.
Naomba niseme nawe jioni ya leo.
Maybe you feel like you've been swallowed by the devil.
Pengine unadhani shetani amekumeza wewe.
Maybe you feel like you're in the mouth of the devil.
Pengine
Piece of an ear coming out.
unadhani umebakiza sikio tu.
But then God declares,
Yeye Mungu anatangaza,
I can still rescue you from that mouth.
bado nitakuchomoa kwenye midomo ya simba.
Are you hearing me?
Unanisikia?
If there's only a piece of an ear,
Ikiwa ni kipande kidogo cha sikio,
with that ear, you can hear the gospel of Jesus Christ.
kwa kipande hicho cha sikio utasikia injili ya Yesu aliye hai. Piga kelele za shangwe.
Look at your neighbor, does he have an ear?
Mwambie jirani yako, mwangalie usoni, muulize una sikio?
Does he have an ear? Look at your neighbor.
Mwangalie jirani yako, mwambie, mwangalie kama ana miguu miwili.
Is he having 1 or 2 legs? With those 2 legs, you can run to Jesus.
Kwa miguu hiyo miwili waweza ukakimbia kwa Yesu.
With those 2 legs, you can bow to Jesus and pray to him and be forgiven.
Kwa miguu hiyo waweza kupiga magoti na kuomba ili usamehewe.
If your neighbor has only 1 leg, you can jump to Jesus.
Ikiwa jirani yako ana mguu mmoja, mwambie bado unaweza kukimbia kwa Yesu.
Are you hearing me today?
Piga kelele
Even if you are half swallowed by the devil,
hata kama umemezwa na mapepo.
tonight you have heard the gospel.
Jioni ya leo, kupitia imani tumeokolewa.
Through faith, we are saved. Ephesians 2:8 tells us.
Waefeso 2:8 inatuambia
It is the gift of God for us.
hakuna aliyejidai kwa nguvu zake.
Jesus died on the cross.
Yesu alikufa msalabani, damu yake ilikuwa kwa ajili yetu.
He bled for all of us. He rose from the dead.
Alifufuka kutoka kwenye mauti.
And he is in Songea tonight.
Yuko Songea jioni ya leo.
Hallelujah.
Piga kelele.
Hallelujah. Now everybody stand up on your feet.
Jesus, Alpha and Omega, no other name. Lift your hands at the name of Jesus. Higher, King of all kings, no other name. The name of Jesus. Higher, Alpha and Omega, Alpha and Omega. Come on, hey, hey, come on, hey. Every other God, you are better than dead. Jesus, I will lift your hands, let's lift it. We lift it higher. In your name, every knee shall bow. In your name,